Mwanablogu wa Kenya aliyefariki akiwa korokoroni aligongwa kichwani na kifo chake huenda kilisababishwa na kipigo, kama jinsi ripoti ya upasuaji wa maiti imebaini.
As far as we stand here, we know that Ojwang was alive and kicking with his family. And he was picked when he was alive and kicking. Now he's dead. So already a violation has taken place. We are just investigating who, why, how. But the violation has taken place. He has been killed by the state, by the government. That is true.
No matter what happens, custody ya police, someone should not lose their lives. And we are here, we've been here since yesterday, and we'll continue to be here to ensure that justice is done. And we are telling the police that Kenya is not a police state. Interdicting officers by and itself, junior officers, is not enough.
Hii inapingana na madai ya polisi kwamba Albert Ojwang alijeruhiwa kichwani baada ya kujigongesha ukutani ndani ya seli. Kifo chake kimezua hasira kote nchini Kenya, huku makundi ya kutetea haki za binadamu yakitaka polisi wawajibishwe.
The police say that he died as a result of head injuries that resulted from him hitting his head against a wall in the police station. A clearly false and incorrigible assertion.
Kosa ilitendeka wapi ndani ya masaa 38 aliyoshikwa na kusababisha kifo chake? Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf. Zidi kufuatilia kazi zetu kwa kusubscribe kwenye channel hii, aidha like, share na comment kwenye kazi zetu. Ilani. Video hii inahusu tukio la kusikitisha la kifo cha mwanablogu wa Kenya Albert Ojwang akiwa mikononi mwa polisi. Taarifa zilizotolewa zimetokana na ripoti rasmi, mashuhuda na taarifa za vyombo vya habari. Lengo la video hii ni kuhamasisha mazungumzo kuhusu haki za binadamu, uwajibikaji wa polisi na uhuru wa kujieleza. Bwana Ojwang alikamatwa baada ya naibu mkuu wa polisi kuwasilisha malalamiko dhidi yake, akimtuhumu kwa kumchafua jina lake kwenye mitandao ya kijamii.
On Friday, 6th June 2025, Albert Omondi Ojwang was arrested in Homa Bay County by DCI detectives for the offense of false publication.
Ojwang, mtayarishaji wa maudhui ya kidijitali aliyekuwa akiandika kwenye majukwaa ya X na Facebook kuhusu masuala ya kisiasa na kijamii, alikamatwa mjini Homa Bay, magharibi mwa Kenya, siku ya Ijumaa. Mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 31 ambaye pia inasemekana alikuwa mwalimu alikamatwa kutokana na chapisho kwenye ukurasa wa X ambalo lilidaiwa kumkosoa naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat, huku akiwa ametiwa nguvuni na maafisa wa usalama ambao kulingana na ripoti ya IPOA kupitia naibu mwenyekiti wake Anne Wanjiku, maafisa hao ni pamoja na Sergeant Sigei, Sergeant Wesley Korir, Constable Dennis Kinyoni, Constable Milton Mwanze na Constable Boniface. Baadaye alihamishwa umbali wa zaidi ya kilomita 350 hadi jijini Nairobi na kuwekwa katika kituo kikuu cha polisi siku ya Jumamosi.
Records indicate that he was transported to Nairobi, where he was questioned by officers from the DCI headquarters on Saturday. He was later booked at the Central Police Station at occurrence book number 136/7/6/2025 at 21:35 hours.
Kulingana na ripoti ya IPOA, Ojwang alikamatwa kutokana na ripoti ya malalamiko iliyoandikishwa na Deputy Inspector General Eliud Lagat ambaye aliripoti kuwa alikuwa amelengwa kimakosa kwenye mitandao ya kijamii kupitia akaunti ya X ambayo ilikuwa kwa jina la Pixel Pioneer.
The investigators said that they will have preferred to take all statements from all the policemen involved all before they can now confront him and Him being the final person who made the complaint.
Kikosi maalum cha DCI cha Serious Crime Unit kikapewa takasa la kufuatilia kesi hii kupitia mtandao wa intaneti na Forensic Digital Tracking. Maafisa hawa wakamkamata Kelvin Mwinde kama mshukiwa wa kwanza kwenye kashfa hii.
Necessitating immediate investigations under the Computer Misuse and Cybercrimes Act number 5 of 2018. The Director, Criminal Investigations, immediately assigned the case to the Cybercrime Investigations Officers, composed of Corporal Abdurrahman Hussein, Police Constable Dennis Kenyon, Police Constable Samuel Kamau, and Police Constable Milton Mwanzi.
Kukamatwa kwake kulitekelezwa kijijini Bombochange muda mchache baadaye.
On 5th June 2025, the investigating team traveled to Kisii County and reported to Kenyenya Police Station. And booked themselves by the OB number 23/05/06/2 2025 at 12:55 hours. They were assisted by Police Constable W. Fanis, who was nominated by the Sub-County Criminal Investigations Officer to accompany the team. They arrested Kevin Moide at his homestead. He was booked at Kenyenya Police Station by OB number 25/05/06/2025.
Mara moja akasafirishwa hadi Kamukunji Police Station alipofungiwa kwa muda wote huo. Baada ya uchunguzi na utafiti wa kina kupitia mtandao wa Cellphone Data System na Forensic Analysis, maafisa wapelelezi wakapata jina la Albert Ojwang kama mshukiwa wa pili kwenye kesi hii.
At DCI headquarters, Kevin Moide provided a statement and disclosed the involvement of 4 other individuals: Albert Ojwang, now deceased, Dorcas Mawia, Douglas Maligiri, and Peter Mbugua. He also chaired their respective ex-account handles.
Tarehe 7 Juni, maafisa 6 wakasafiri hadi Homa Bay ambapo Ojwang alikamatwa akiwa nyumbani kwao.
Nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake, kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Huyo Sigei ndiye aliniambia ya kwamba huyo mtoto ameharibu jina la mkubwa wake.
Baada ya kushikwa kwake, kulingana na maafisa wa usalama, alifikishwa Mawego Police Station mida ya saa 9 dhuhuri na kurekodiwa kwenye OB ya station hiyo.
On 7th June 2025, the investigating team traveled to Homa Bay County and reported to Mawego Police Station. They were provided with 3 officers from the station by the officer commanding Mawego Police Station to accompany them. Subsequently, Albert Ojwang was arrested and booked by the OB number 0907/06/2025.
Mida ya saa 3 usiku siku hiyo moja tu, alisafirishwa hadi Nairobi.
Wakati walipokuwa wanatoka na huyo kijana nyumbani, nilimwambia siku hizi watoto vijana wanauawa, na jinsi mlivyojitambulisha kwamba nyinyi ni maofisa wa polisi, mimi namfuata nyuma, sina uwezo wa kupanda hii gari, lakini nitakuja na gari ambayo inaweza kuniruhusu mimi nifike Nairobi. Ndio nilipanda usiku saa 3.
His departure for Nairobi was again recorded by the OB number 11/07/06/2025 in the same station. The team made a stop at Narok Town for refreshments, during which the suspect requested water, a soda, and a biscuit.
They arrived at Central Police Station in Nairobi at approximately 21:17 hours.
Baadaye polisi walisema alikutwa akiwa hana fahamu selini mwake na kuwa na majeraha aliyojisababishia mwenyewe kwa kujipigisha kichwa kwenye kuta za seli baada tu ya kufikishwa Nairobi Central Police.
Nimeambiwa kwamba habari si nzuri, mtoto wako alijigonga kwenye ukuta na yeye ame commit suicide. Sijui kama ni kufa, ni kujitia kitanzi ndani ya room. Akajaribu kunielezea kwamba huyu mtoto alikuwa amewekwa kwenye room ya peke yake.
Kwa hatua za haraka akapelekwa Mbagathi Hospital alipotangazwa kufariki pindi alipofikishwa huko.
During a routine cell inspection, Ojwang was found unconscious. He was immediately rushed to Mbagathi Hospital for treatment, as documented at occurrence book number 9/08/06 of 2025 at 01:39 hours. Upon arrival, he was declared dead.
Wakati kifo chake kiligonga vichwa vya habari, wengi wa wanaharakati wameishia kupinga sababu zilizotolewa na taasisi za usalama kama kiini cha kufa mwanablogia huyo.
Any questions? The number one question is that why was it necessary for Albert to be driven 400 kilometers away to be charged if there was an offense? Is it that we don't have a magistrate court in Homa Bay where he was driven from? Or what was so necessary that he had to be charged in Nairobi? What was the reason for isolating Albert Ojwang?
I informed that this gentleman died while undergoing treatment at Mbagathi, but the information we have so far is that this gentleman did not actually die at Mbagathi. This gentleman most certainly died in custody and was brought direct here.
It is really a shame that yesterday, of course, you're aware that investigations were not carried out. There was the, IPOA and all the interested parties were denied access to the crime scene. However, we want to report that as of this morning, IPOA is actually undertaking preliminary investigations. Partly that is one of the reasons why the post-mortem will be done a little later.
Hivyo basi kutufanya sisi kuzamia ukusanyaji wa data ndani ya masaa 38 kabla ya kufa kwake ili kubaini kiini haswa ya kifo chake. Baada ya tafiti zetu, uchunguzi wetu unatuacha na nadharia mbili zinazoweza dokeza chanzo kuu cha kifo chake Ojwang. Moja ikiwa ni kutokana na kauli ya maafisa wa polisi inayodokeza kuwa Ojwang alijigongesha kwenye kuta za seli. Pili, kutokana na uchunguzi wa upasuaji wa mwili wake na wapasuaji wakuu, ikikisia kuwa kifo chake kilitokana na pigo la nje ama kuhujumiwa kimwili na watu fulani, hapa ikirejelea maafisa wa usalama. Hebu tuchanganue nadharia zote mbili kutokana na ushahidi wa tafiti zetu ili tufahamu ukweli unaegemea wapi haswa. Tukianza na nadharia ya kifo cha Albert inayotokana na kauli ya maafisa wa usalama, tunaweza kudadavua haya kwenye masaa 38 aliyokuwa mikononi mwao. Mnamo Ijumaa, Juni tarehe 6 mwaka wa 2025, saa 8 mchana, Albert Ojwang alikamatwa katika mji wa Homa Bay, magharibi mwa Kenya, ikiwa ni mida za adhuhuri, akiwa anapokea chamcha na familia yake.
Chanzo cha kushikwa kwake ikiwa ni kwa tuhuma za kueneza taarifa za uongo kuhusu afisa mkuu wa polisi kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka, alikamatwa baada ya malalamiko ya moja kwa moja kutoka naibu mkuu wa polisi ambaye alimshtumu kwa kudhalilisha jina lake mitandaoni.
On 4th June 2025, the Director of Criminal Investigations, the DCI, received a formal complaint from Mr. Eliud Langat, the Deputy Inspector General in charge of the Kenya Police Service. The complaint alleged that the false and malicious information had been published against him on the X, formerly Twitter handle, the social media platform. The posts claimed he was involved in corruption within the National Police Service. Specifically, the published information alleged that Mr. Eliud Langat had strategically placed his most trusted officers in charge of Directorate of Criminal Investigations, DCI desks, Occurrence Book desks, and traffic chiefs in order to control both revenue streams and intelligence flow. Additionally, another post depicted him alongside Mr. Joseph Churchill, who is a senior officer stationed at Nairobi Area Command, under the caption, EACC investigating Top Cop after purchase of $2.6 million home in Dubai, accompanied by the DIG's photograph under the phrase, Eliud Langat Mafia Police.
Wengine wakisema kuwa DIG hakurekodi malalamishi yoyote.
But for record, DIG never made any official complaint. It is IG who told us it is DIG who complained to who. Where did he record? For record, there is nowhere DIG went to a police station and recorded a statement that I have been maligned or defamed by Albert Ojwang. Nowhere. That is something we have been looking for even today. Let him go. Let us show where he went as a person, right? He's a person, assuming he's a person, and of course he feels aggrieved. He never went. He sent, according to what is going on, he simply sent the team. Now, and of course, number two, the issue of going to wherever, this morning I've heard about Karura and all that. That's what we are saying. Please, spare Kenyans all this drama.
Baada ya kukamatwa kwake, alizungumza na rafiki yake ambaye jina lake limebanwa kwa sababu ya usalama. Kupitia rekodi za simu, anasikika akielezea hofu alionayo kuhusu kushikwa kwake.
Sielewi man.
Ni tag ulifanya ama?
Sielewi hata hajanieleza man.
Wamekwambia wanakupeleka police station gani?
Central.
Central Police.
Hmm?
Central Police.
Yeah.
Sawa, na hawajakunyang'anya phone, right?
Huh?
Hawajakunyang'anya simu?
Ati?
Wamekunyang'anya simu?
Ndo wamenirudishia sasa niongee.
Oh, wanadai aje, wanasema aje?
Si sasa nifike huko.
Ufike Nairobi kwanza.
Hmm?
Hello?
Yeah.
Wanasema tufike Nairobi kwanza.
Sijui hata nisijua
Sawa, Sheila, kesho tunaweza fika hivyo Central.
kama naenda.
Sasa sijui kama utakuwa on, but maybe ndakamtuni. Tutajua tutafika huko. Juna Kevo pia ako huko.
Hmm?
Kevo pia ako huko. Moinde.
Kindly, kindly man.
Sawa, acha tupange pange. Sasa nilikuwa nataka kuverify hiyo information juu watu wameniambia, alafu watu wakaniambia umempigia namba, nikamwambia nipe.
Huh?
So ndo nimecall.
Ati?
Nakwambia nilikuwa nataka kuverify, alafu sasa acha tupange, alafu tujue kama tutafika kesho Central.
Hmm? Sawa mazee.
Mambo anapelekwa Central, juu nani alipelekwa Kamkunji.
Central, Central, Central.
Sawa, tutakam kesho. Acha hata kama sio atakam mimi ndafika hivyo Central kesho.
Ah, wazi bro.
Sawa mzee. Hiza man, mambo itakuwa fiti, eh?
Umewahi kuwa hapo ndani? Umewahi kuwa ndani?
Eh.
How is it mazee? Mimi I've never experienced it.
Nishaikoa inda, so mambo itakuwa fiti.
Kutakuwa na challenges hapa na pale, lakini mambo itakuwa fit. Usitense, chill tu.
Ati?
Nakwambia kutakuwa na challenges hapa na pale, lakini mambo itakuwa fit. Nishaikuwa Inda, so mambo itakuwa poa. Na Inda is one of the worst police stations in Nairobi, so
So like nitakuwa safe hapo ndani?
hakuna kuiba nini
Will I be safe?
light.
Safe, safe.
Ah, yeah. Rumande ni safe.
Hatimaye, Ojwang alisafirishwa kwa umbali wa zaidi ya kilomita 350 hadi jiji kuu la Nairobi. Hii ilionyesha kuwa alihamishwa kutoka Homa Bay hadi Nairobi kwa ajili ya mahojiano na uchunguzi zaidi. Mkuu wa polisi alipoulizwa mbona ilimbidi mshutumiwa kusafirishwa, alidai kuwa ni kwa sababu kesi hiyo iliripotiwa kutendeka jijini Nairobi.
My answer is, as earlier stated, that number one, the offense was committed in Nairobi. And that is actually the area of jurisdiction. That is basically the reason why the suspect was actually brought to Nairobi.
Ila alishindwa kuelezea kwa nini mshutumiwa alifungiwa kwa seli yake maalum.
Again, we are waiting for answers from IPOA, who are right now investigating the same. And we are looking forward to the resolution of that issue soonest possible, because it's something that have actually captured the entire country into what happened on that date.
Alipofikishwa Nairobi, Ojwang alipelekwa katika kituo kikuu cha polisi cha Nairobi, Central Police Station, na alizuiliwa kwa tuhuma za kueneza taarifa za uongo kuhusu afisa mkuu wa polisi Eliud Lagat kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya masaa chache, Ojwang alikutwa akiwa na majeraha makubwa ya kichwa, shingo iliyobondwa na majeraha mengine ya tishu laini. Maafisa wa usalama wakisema alitaka kujitoa uhai yeye mwenyewe. Mara moja akakimbizwa Mbagathi Hospital ila akapoteza uhai akiwa njiani. Jumapili asubuhi, ikiwa ni masaa 36 baada ya kukamatwa kwake, akaripotiwa kufariki dunia. Hata hivyo, kilichojiri ndani ya saa 6 hizo kinasalia kiza kinene sana kutokana na majeruhi ya mwanablogu Albert Ojwang na kilichosababisha kifo chake. Duru za maafisa wa usalama zikisema Ojwang alikuwa na akaunti ya X ambayo alitumia kuchapisha makala nyeti kuhusu yanayoendelea Kenya, hasa akimlenga DIG. Kufikia hapa pakawa na mkanganyiko wa hali kuhusu alipo Ojwang ama uwepo wa mwili wake. Naye baba yake akajitahidi kutoka Homa Bay akiwa na title deed ili kufuata mwanaye na kumshikia bond pasi na kujua jaala ilikuwa imepangia familia yake nini.
Wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokee shahada ya degree.
How is it that a father presents his son to the hands of the police yeye mwenyewe, and then within 24 hours the body is lying at City Mortuary? Without a doubt, the police have a case to answer.
Kuelewa yaliyojiri, tutakuchambulia hatua kwa hatua, tukianza na nyumbani kwake Albert Ojwang katika kijiji cha Konkwanyo, eneo bunge la Kasipul. Mida ya saa 8 alikuwa chini ya miti hii na mkewe wakila chakula cha mchana. Ghafla watu 6 waliovaa vazi la raia waliokuwa na pikipiki 3 walifika nyumbani kwake na kujitambulisha.
Kati ya wao maafisa sita, maana wawili walitaja jina, Bwana Sigei na Bwana Rapudo.
Dakika chache baadaye walimtia mbaroni Albert Ojwang kabla ya kuondoka na pikipiki hizo tatu. Ojwang akibebwa na pikipiki ya pili huku akibanwa katikati ya maafisa wa polisi. Msafara huo ulioondoka kwenye mwendo wa dakika 10 hivi hadi katika kituo cha polisi cha Mawego. Albert alipofikishwa hapa kwa kituo chake cha kwanza kama mshukiwa. Juhudi za kupata kitabu cha matukio katika kituo hicho hazijafua dafu. Saa chache baadaye, Ijumaa hiyo hiyo, babake Ojwang anaelezea kwamba Albert aliwekwa ndani ya gari aina ya Subaru ya rangi ya samawati iliyokolea, maafisa wanne wa polisi wakiandamana naye, wawili mbele na wawili nyuma, Ojwang akibanwa tena katika kiti cha nyuma cha abiria. Safari hiyo kutoka Homa Bay hadi Nairobi kwa gari ilifaa kuchukua saa 8 tu. Hata hivyo, Albert alifikishwa katika kituo cha polisi cha Central Nairobi takriban saa 30 baadaye. Je, alikuwa wapi wakati huo wote? Vyombo vya usalama kupitia wenyekiti wao walipofikishwa bungeni kutoa taarifa ya matukio, pia wao wakaishia kujikanganya, kwani palionekana utofauti wa taarifa baina ya taasisi tatu za usalama.
At PC Mohammed Rashid, Hero Abdullahi booked the suspect into the cells at 21:35 hours.
And he was booked at Central Police Station 21:32 hours.
And escorted to Nairobi, where he was booked at Central Police Station at 9:31 p.m.
Saa 30 alipofikishwa katika kituo cha polisi cha Central, kitabu cha matukio kilikuwa na maandishi haya: mgonjwa. Ila IPOA iliripoti alifikishwa akiwa salama kwenye kituo cha polisi cha Central.
Hero Abdullahi booked the suspect into the cells after confirming his normal physical and mental state.
Duru za kuaminika zinaarifu kwamba huenda alipokewa katika eneo maalum ambako aliteswa kabla ya kufikishwa Nairobi. Uwezekano mwingine ukiwa ni kwamba Albert alipigwa alipokuwa amezuiliwa usiku wa kuamkia Jumamosi na kuendelea kupigwa tena akisafirishwa kuja Nairobi na baadaye kupigwa akiwa kizuizini. Uchunguzi kutoka kituo cha polisi cha Central alikozuiliwa Jumamosi usiku akiwa peke yake imeashiria damu ukutani na sakafuni, duru zikisema kuwa mwenda zake pia aliendelea kuteswa akiwa kwenye seli kabla ya kuachwa nusu mauti. Albert aliaga dunia saa 7:39 usiku wa kuamkia Jumapili kulingana na rekodi za polisi. Kufikia hapa, swali likasalia: kitabu cha matukio katika kituo cha kwanza cha polisi kiwapi? Nani aliyompiga? Alipigiwa wapi? Nani aliyetoa amri akapigwe na kwa nini? Alitolewa kutoka katika eneo la tukio takriban kilomita 400 zaidi ya hapo. Kwa upande wetu, tumejaribu kujibu baadhi ya maswali haya kwa kuzingatia ushahidi wa kamera za CCTV na kauli ya moja kwa moja. Kulingana na uchunguzi wetu kupitia kamera za CCTV, siku chache kabla ya kifo cha Ojwang, gari aina ya Probox yenye nambari ya usajili KDD 055Z inaonekana ikiingia kwenye maegesho ya magari katika shirika la uchapishaji la Standard Media Group, ikiwa ni Aprili tarehe 2. Ndani mwake ikiwa ni maafisa wa usalama watatu waliojitambulisha kama wanapolisi kutoka General Service Unit GSU. Wanaume hao Wakisema walikuwa wamefika pale kutokana na machapisho ya gazeti zilizosemekana kuwa za uongo ambazo zilikuwa zimelenga kumpaka matope DIG Lagat. Makala hayo ikiwa na anwani ya The Richest Cop. Baada ya upekuzi na ukaguzi wa nambari ya usajili wa gari hiyo kupitia National Transport and Security System, ilionyesha kuwa gari hilo aina ya Toyota iliyotumika kutekeleza operesheni hiyo ilikuwa na nambari feki ya usajili. Nambari hii ikiwa imesajiliwa kwa gari aina ya Subaru Forester ya rangi nyeusi ikiwa chini ya jina la Mtungo wa Mbua. Baada ya mahojiano yao kukamilika, waliondoka, ila siku chache baadaye pakazuka makala nyingine feki iliyokuwa na anwani ya The Mafia Cop, na kipengee hiki kikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Na ni makala hii ndiyo inaaminika kuwa imegharimu maisha ya Albert Ojwang. Kuhusu maafisa wa usalama waliotumwa kumkamata na gari iliyotumika kumkamata Ojwang kutoka Homa Bay hadi Nairobi, IPOA imethibitisha kuwa gari hilo lilikuwa milki ya DCI yenye nambari ya usajili GKC 519D ikiwa ni Subaru Forester.
From Homa Bay County to Nairobi was a DCI vehicle, GKC519B Subaru Forester. And I can confirm, Honorable Speaker, without any fear of contradiction, that from Homa Bay, the suspect was driven straight to Central Police Station and nowhere else. And for this, we can technically confirm even the movement of the Subaru vehicle by using the GPS system.
Ila hapa mkono wa lawama ukanyoshewa kwa maafisa wa Central Police, ikisemekana ni wao ndio walimhujumu Ojwang na wala sio maafisa wa DCI.
Members were alluding to the fact that maybe the suspect was taken to DCI headquarters. And nothing can be far from the truth. From Homa Bay, he was taken straight to Central Police Station, where he was booked in the cells. And the actual booking, the digital booking, was done by the report office personnel. That vide OB 136 76 2025 at 21:32. And it says that the suspect was placed in cells while appearing normal. And that was captured digitally. So this
La kushangaza, kumbuka OB ya kidijitali ilirekodiwa kuwa aliwasilishwa kituoni akiwa sawa kabisa, ila kulingana na maandishi ya kitabu cha OB kwenye meza ilirekodiwa kuwa alikuwa mgonjwa. Na wakati huo OCS Taalam ambaye ni OCS wa Central Police Nairobi alipopigiwa simu juu ya mshukiwa huyo alikataa asisajiliwe kwenye seli zao za Central Police. Swali likisalia, mbona alikataa?
It has further been confirmed that before the booking, the report office personnel called the OCS. And it's unfortunate it has been said that Talam, actually Talam, Honorable Chair is, Honorable Speaker is the OCS and not the OCPD, that he declined to book the suspect. Talam is the officer commanding Central Police Station. And from the totality of things, he should be treated as a prime suspect in the matter.
Maafisa nyuma ya kukamatwa kwa kijana huyo wakiwa ni pamoja na Sergeant Sigei, Sergeant Wesley Kipkorir Kirui, Police Corporal Dennis Kinyoni, Corporal Milton Mwanze na Corporal Boniface Rabudo wakisalia kuwa siri, wasijulikane walipo kwa sasa.
On 7th of June 2025 at around 8 a.m., team comprising of Sergeant Sigei, Sergeant Wesley Kipkorir Kirui, PC Dennis Kenyoni, PC Milton Mwanze, and PC Boniface Rabudo went to Leader Center in Homa Bay County and arrested the deceased at around 2:30 p.m. and took him to Mawego Police Station.
Kuhusu kamera za CCTV huko Central Police, taarifa za kuaminika zinadokeza kuwa kamera zilizimwa siku moja kabla ya Ojwang kufikishwa hapo, ikimaanisha maafisa wa usalama walikuwa wanajua kile ambacho walitaka kufanya.
That the CCTV systems located at OCS office had been interfered with. The power was not connected to the power cable of the CCTV was not connected to the socket. But on connecting it, the CCTV came back. But on trying to review the previous day's events, there was nothing. So it is very clear that the CCTV was tampered with.
Hata hivyo, Jumatatu ya siku ya tukio, maafisa wakuu wa usalama Kenya waliwasili Central Police na kuchukua ushahidi zaidi kuhusu kifo cha Albert Ojwang.
Just to confirm that we have received the information about the death from the IG, and we have commenced our investigations in accordance with the law. And we want to assure, I watched Mzee Ojwang on TV crying. Any parent will feel the same pain when you have lost your son. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family and to Kenyans. And we're very happy that the IG has already interdicted all the officers who are in this station at the material time. We also want to warn those who are going to be appointed to act in their places, to cooperate with our investigators and not to interfere with the investigations. I thank you.
Uchunguzi huu ukihudhuriwa na Inspector General Douglas Kanja, manaibu wake Eliud Lagat na Gilbert Masengeli na mkuu wa IPOA Isaac Hassan.
With me, I have the two DIGs, Mr. Langat and Mr. Masengeli, and also the Deputy DCI. And we are also accompanied by the chair of IPOA, Independent Police Oversight Authority, because they are the ones undertaking the investigations as mandated by the law.
Ila macho ya wengi ilikuwa kwake DIG wa taasisi ya polisi ya Kenya, Eliud Lagat, ambaye ndiye aliyemshtaki Albert kuhusu kesi yenyewe.
This is about the DIG stepping aside to allow for investigations. Only this one. There is an ongoing investigation by IPOA. And in these investigations, every person whose name will be mentioned is to have played any role that led to the death of the late Albert Ojwang must record his statement, must show his side. And it is on that basis, I believe, if the DIG is going to be mentioned, then definitely he will write the statements, and I believe it's on that basis that now he can be able to step aside to allow for that completion of that investigation. My submission, Honorable Chair.
No doubt in my mind, Mr. Speaker, that if the speed that IPOA is using and the Corporation National Police Service is giving, Mr. Speaker, that the perpetrators of this heinous act against Albert, Mr. Speaker, will be brought to book.
Complainant was Mr. Langat. So we want everyone who was involved to be able to account so that we have a guarantee of non-repetition.
And for Langat, we are not going to relent until he goes home.
Je, unakubaliana na kauli ya maafisa wa usalama kuwa mshukiwa alijipigisha kwenye seli?
The DIG is going to be mentioned, then definitely he will write the statements, and I believe it's on that basis that now he can be able to step aside to allow for that completion of that investigation.
The allegation of the deceased, Albert, banging his head on the wall came from Central Police Station, and he is the officer commanding Central Police Station. Why would an officer coin such a narrative?
Nadharia ya pili kuhusu kifo cha Albert Ojwang inatokana na uchunguzi wa autopsy. Ila kabla ya mchakato mzima wa upasuaji kuanza, pakawa na vuta ni kuvute, upasuaji ukikumbwa na kusitishwa mara kwa mara.
Good morning, ladies and gentlemen. This morning, we arrived here at City Mortuary because we were supposed to be in the postmortem at 8 a.m. Yesterday, the postmortem was supposed to take place from 2 p.m. But what happened is that the doctor arrived late, saying that she was doing other postmortem in other funeral home, especially in Kenyatta University. When she arrived, we had a meeting and we were so disappointed that the postmortem could not take place yesterday. And she cited two reasons. One of them was that to do a good postmortem, you need natural light. The second reason she gave was that she was so tired and fatigued. So she was thinking that had she done the postmortem yesterday, it could not come out as is required. Now,
Mchakato uliopaswa kufanyika asubuhi ya saa 2 uliishia kufanyika saa 4 mchana, yote ikiwa ni kung'ang'ana kutafuta daktari maalum wa mchakato mzima.
One reason of natural light, I've done analysis and compared natural light from artificial lighting. And I found artificial lighting, you can do more with it than natural light. Natural light ni vile Mungu amekupatia. Artificial light, you can adjust the intensity, the color, the wavelength, the strength. You can do a lot with it, just like you can adjust on your phone. So that was invalid. Saying you are tired because of one day work, compared to the father, Ojwang, who after the son was arrested on Saturday, he traveled overnight. He arrived in Nairobi in the morning Sunday, never slept, never breathed, never ate anything, just simply crying. Who was more fatigued and who wanted relief faster? It is him. So that was invalid. So she promised us to begin the postmortem today at 8 a.m., only not to pick the calls and disappear.
Tena upasuaji wenyewe ukikumbwa na mashaka mengi. Hapa wengi wakisema kama ingekuwa ni kifo cha mwanasiasa, upasuaji ungefanyika haraka sana, tena kwenye taasisi zilizoimarika. Ila kwa kuwa ni mtu wa kawaida, inachukua muda na mvuto wa masaa kwa nia ya kufichwa kwa haki ya mwananchi wa kawaida.
And they are trying to delay because for the MP where they knew they were not involved, they went very fast to leave funeral home. The results were out in no minute and they declared the cause of death. Why is this taking long? But we are happy. We saw the body. The body was reserved in a body bag, free from all contamination, sealed by IPOA. And we still want to check whether the body still looks the same now when we begin the postmortem, which is about to begin in the next 20 minutes. Around 9:30 there about, the postmortem will be on now. And I hope results will come out.
Mwisho wa siku, Johansen Oduor, mwanapatholojia mkuu wa serikali, alikana kushiriki kwenye mchakato wa upasuaji wa mwili huo. Wengi wakiibuka na maswali tete, mbona mwanapatholojia wa serikali akajiondoa kwenye shughuli hiyo?
When we called the chief government pathologist, we were happy he picked the call and told us that, of course, for him, he's disqualified for the fact that he's related to the family, and he was not able to do it because results will come out to look compromised. And when we take our case, we will find that defense will Disagree with our case given the fact that it came from him. So eventually he looked for a doctor. Unfortunately, he had to call the PS to command another doctor to come. It means the government feels that this case is against them from the beginning.
Baada ya purukushani, maamuzi yakafanywa na kupatikana daktari wa kufanya upasuaji, ila maswali yakazidi kuibuka kutokana na kifo chake. Muda si muda, uchunguzi wa maiti ulifanywa chini ya uangalizi wa madaktari 5 wa upasuaji.
High discipline, high morale, high discipline. Tuendelee.
I'm called Dr. Bernard Midia. I'm a forensic pathologist working here in Kenya. We know why we were here and what has been happening. And we met here to conduct an autopsy. We met here to conduct an autopsy on the late. We were five pathologists here, with myself as the lead pathologist, and all parties were represented in the process.
Ripoti ilionyesha kwamba Bwana Ojwang alikuwa na majeraha makubwa ya kichwa, kubanwa shingo na majeraha mengi ya tishu laini.
Following the autopsy that we've just done for five of us, we find that there were serious injuries to the head. There were also features of neck compression.
Hey, unanyonga.
There were also multiple soft tissue injuries that were spread all over the body, including the head also, the neck, upper limbs, and the trunk, and the lower limbs.
Kwani ni muuaji?
These are injuries that externally inflicted from external source and are in keeping with assault. Now, upon
Dr. Bernard Midia aliyekuwa kiongozi wa jopo hilo la madaktari alisema kuwa Bwana Ojwang hakujigonga ukutani kama ilivyodaiwa na polisi katika taarifa yao ya Jumapili. Alisema kuwa iwapo Bwana Ojwang angejigonga ukutani, muundo wa majeraha ungekuwa tofauti na kungekuwa na damu ya kutosha kwenye paji la uso wake.
Well, when we examine and when I examine the whole the pattern of the injuries, especially on the head, the bleeds, the hematoma that I found on the head, hitting against a blunt substance, a wall would have a particular pattern, especially frontal bleeds. But the bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects, including the face, the sides of the head, and also the back of the head. When we tie up together with other injuries that are well spread in the body, including the upper limbs and the trunk, then this is unlikely to be self-inflicted injury.
Baba yake Ojwang, Meshack Ojwang, amemwomba Rais William Ruto kumsaidia kupata haki kwa ajili ya mwanawe.
Ninasikitika. Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokee shahada ya degree hapo Pwani University. Nilikuwa napiga moyo konde nikisema ya kwamba hata ikiwa mimi nateseka na mavumbi, mtoto wangu afadhali asome, atakuja kunisaidia katika maisha ya usoni. Miaka yangu imeenda. Sasa kitambo nimfuge mtoto mpaka amalize, nitapata wapi?
It is our government. Even though hata kama hatukumpigia kura, hatukuwapigia kura, ni serikali yetu. Ile kitu ningependa kusema ya kwamba watujali, wajali vijana, sababu vijana sisi ni wazee tunapita. Hii nchi itabaki hapa. Waangalie vile wana handle vijana.
They are our son, they are our daughters. Let them handle them as human being. Sio wanyama. Ni ya nini tuwaue? Ni ya nini tuwashike, tuwalete, alafu within 12 hours mtu amekufa hao? Hata kama mtu anajigonga, anajigonga namna gani? Wewe utajigonga ukufe. Hata kama situation iko namna gani? It is very sad. But what do we say? It's the government, they've decided. Let us pray to God to help us. But the
They are responsible for misleading the public, creating disinformation and misinformation. The very crime that Albert Ojwang was supposedly being accused, and that is what made him to be driven all the way from his home all the way to Nairobi. So why aren't the people who have given us false information still walking around Nairobi scot-free?
Baada ya kimya kirefu, Rais Ruto akatoa kauli yake juu ya swala hili la kutamausha sana.
The Independent Police Oversight Authority must make sure that officers in uniform who engage in criminal activity instead of protecting citizens must be brought to book, held to account decisively, efficiently.
Chama cha watayarishaji wa maudhui ya kidijitali Kenya kilitoa rambirambi zake kwa Bwana Ojwang kikisema Albert hakuwa tu mtayarishaji wa maudhui, alikuwa sauti ya vijana, mfano wa uvumilivu na mfano halisi wa ndoto na matumaini ya kizazi kinachotumia majukwaa ya kidijitali kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya.
Say that he died as a result of head injuries that resulted from him hitting his head against a wall in the police station. A clearly false and incorrigible assertion.
As far as we stand here, we know that Ojwang was alive and kicking with his family. And he was picked when he was alive and kicking. Now he's dead. So already a violation has taken place. We are just investigating who, why, how. But the violation has taken place. He has been killed by the state, by the government. That is true.
No matter what happens, custody ya police, someone should not lose their lives. And we are here, we've been here since yesterday, and we'll continue to be here to ensure that justice is done. And we are telling the police that Kenya is not a police state. Interdicting officers by and itself, junior officers, is not enough.
Zaidi wakiamini kuwa urithi wake hautazimwa katu. Faith Odhiambo, rais wa chama cha wanasheria Kenya LSK, alisema ripoti ya uchunguzi wa maiti ilionyesha wazi kuwa Bwana Ojwang aliteswa na kuuawa kikatili akiwa mikononi mwa polisi.
The safety of Kenyans, whether suspected of offenses or not, is not a matter for which we can accept reactiveness. We demand proactivity. The Law Society of Kenya has consistently raised concerns over the safety of detainees while in police custody and the trend of abuse and mistreatment that has characterized Kenya police cells. In particular, we have sounded grave apprehension over Central Police Station in Nairobi, which has been a poster boy for police brutality and overreach. This must come to an end.
Zaidi akihakikisha kwa kauli yake kuwa wataendelea kushinikiza mpaka kila afisa aliyehusika awajibishwe kibinafsi.
Equally call upon the Deputy Inspector General of the Kenya Police Service, Mr. Eliud Lagat, to publicly and unconditionally recuse himself from taking part or influencing the investigations in any way, save for as may be required of him as a potential witness. We know that this recusal is necessary to dispel any apprehension of prejudice and conflict of interest that may arise on his account of his role as the complainant against Mr. Albert Ojwang.
Kiongozi mkongwe wa upinzani Raila Odinga amelaani kifo cha kutisha cha Bwana Ojwang akisema kinaongeza kwenye orodha ndefu ya Wakenya vijana na wasio na ulinzi waliopoteza maisha mapema mno kwa hali ya kikatili na isiyo na maana mikononi Mwa polisi wa Kenya. Siyo yeye pekee aliyekashifu kitendo hiki, pia wanasiasa wengine wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka walitoa kalima zao kuhusu udhalimu huu.
Demand to know who inflicted the grievous and extensive injuries on his body. Number five, it's been reported that Albert was in solitary confinement at Central Police Station. Why was Albert considered a high-risk criminal to be confined in solitary?
Hata hivyo, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja awali alisimamisha kazi baadhi ya maafisa waliokuwa zamu wakati wa kifo cha Bwana Ojwang. Zaidi, mamlaka huru ya uangalizi wa polisi inaendeleza uchunguzi kuhusu kifo hicho, lakini makundi ya haki za binadamu yanataka hatua zaidi zichukuliwe, yakisema kifo cha mwanablogu huyo kinaweza kuwa jaribio la kunyamazisha jamii ya kidijitali kupitia vitisho na hofu.
We call on the Inspector General of Police and IPOA to fully participate in this initiative by investigating and taking decisive action on every complaint that will escalate to their offices. Mr. Albert Ojwang must not be another statistic that we move on from when the next incident arises. Let us collectively take the pain of his death as the beginning of a necessary and overdue paradigm shift for our country and for our nation.
Man is still reporting to work today. This man is still protected by these people. This has to be a case of the people versus their murderer.
Umati wa wanaharakati waliokuwa wakibeba mabango wakililia uhai wao walitekeleza maandamano Jumatatu nje ya mochari ya jiji la Nairobi, ambako mwili wa Bwana Ojwang ulikuwa umehifadhiwa kwa wakati huo.
Na kama Ruto hawezi toka nje atoe Lagat kwa kiti, sisi kama vijana tutamtoa, hata kama tunamng'oa hapa ndani. Hapa sasa wamefunga hapa ndani juu wanameficha Lagat. Tumeenda huku bado ni kama wameficha, lakini tutakubali, tunapigwa na live bullet na tutarudi nyuma.
Aidha, mambo hayakuwa sawa kwa kiwango fulani, kwani mpelelezi wa NIS alifumaniwa akichukua picha za waandamanaji.
Sema wewe ni nani? Unaitwa nani? Uko station gani? Sema wewe ni nani? Unaitwa nani? Uko station gani? Sema, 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 sema. Wewe sema, sema wewe ni nani? Ehe. Tulia, tulia, tulia. Wewe ni aje? Station gani? Wewe ni police station gani?
Mimi niko Pangani.
Pangani police station. Bro, what is your force number? What is your force number? Sema. What is your force number? Sema.
101 682.
Ehe. 101 682. Shame on you. Shame on you. Go away. What up, bro? Go.
Swali la kwa nini Albert Ojwang kauawa, mchambuzi wa masuala ya kisiasa Profesa Ogolla kwa mtazamo wake alisema kuwa ni vita kati ya IG na naibu wake Deputy IG nchini Kenya inayosababisha mshika mshika huu.
Between IG and Deputy IG is what is leading to the death of Ojwang, because there are some people in Kenya Kwanza government who believes that IG cannot come from Nyeri and Mathira, where Wamunyoro comes from. Now, they were supposed to look for a way to overthrow him by creating some stories around Deputy IG being better than Kanja. And this battle now has been lost by Langat's people, because there are people who, look at how Cherargei spoke yesterday. He said the policemen are doing a good job. This is the good job they are doing. And they said we should not isolate on Langat. And Langat is a good person. There are Kales in Ruto's government who believes that only a Kale should be IG. And Kanja as a Kikuyu is misplaced there. So Albert has just been an external person who has gotten in the crossfire of two powerful people. So whatever he said that could favor or disfavor one of them is the reason. And this is all about what Ruto wants. Ruto do not want Kanja. Remember what happened? Ogolla had to die also. Ogolla had to die to give room for Khaniri. These are all succession battles we know.
Ruto is scared about the election. This is a succession plan. This death of Ojwang cuts so deep more than what we are seeing. And we are not going to give them. In fact, we are not going to budge.
Kwa sasa tunaweka kila jicho na moyo kwa mikono ya mahakama na bunge. Tuwasubiri kujionea ikiwa haki itapatikana kwa Mkenya huyu. Ikiwa haki itapatikana au la, babake marehemu atafarijiwa vipi ili aweze kulainika moyo juu ya kumpoteza mwanaye?
Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokee shahada ya degree.
How is it that a father presents his son to the hands of the police yeye mwenyewe, and then within 24 hours, the body is lying at City Mortuary? Without a doubt, the police have a case to answer.
Na Kenya yetu ni lini mambo yatakuwa pariwanja, tuishi pasi na kutekwa nyara wala kuzuiliwa kusikojulikana? Na je, video hii ina faida gani ikiwa kila mmoja ataitizama na kunyamazia yaliyomo kwa kuhofia usalama wake? Ni jukumu letu sote kulisambaza video hii, kumfikishia na mwenzako ili tuhamasishane kwenye kuitetea haki ya Wakenya wenzetu. Jana ni Ojwang, labda kesho ni mimi na wewe ikiwa tutanyamaza leo. Kuwa makini nazidi kufuatilia kazi zetu.